Ni ABUJDAWI Online TV. AJ Online TV.
Siku ile ya uhuru unapatikana. Mungu alinijalia, nilikuwepo katika uwanja wa Uhuru ambao sasa unaitwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Nilikuwepo pale nikishuhudia jinsi bendera ya mkoloni Mwingereza ilivyoteremshwa na bendera ya taifa jipya la Tanganyika wakati huo ikawa inapandishwa kwa mbwembwe na vigelegele na furaha kubwa kutoka kwa wananchi sisi tuliohudhuria pale. Na kwa bahati hiyo wako wazee wenzangu wametambulishwa hapa, lakini hawakupata fursa ya kuwepo Dar es Salaam kuyashuhudia yote haya. Namshukuru Mungu kwa hilo. Harakati zetu sisi kwanza zilichukua muda mfupi, pili zilifanikiwa bila kumwaga damu. Mambo hayo mawili ni ya kuzingatia na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Harakati zilichukua muda mfupi wa miaka 7 tu na mafanikio yalipatikana bila kumwaga damu. Kilicho tusaidia katika mafanikio ya kupata uhuru katika muda mfupi, kikubwa kilichotusaidia pamoja na juhudi za wapigania uhuru, kikubwa kilichotusaidia ni kwamba hatukuwa koloni la Waingereza moja kwa moja kama ilivyokuwa Kenya na huko kusini mwa Afrika. Yaani yalikuwa ni makoloni moja kwa moja ya Uingereza. Kwa hiyo walikuwa wanayawatawala kwa namna wanayotaka, wanaleta masetla, yani wanaleta watu wao kuja kuishi, kuchukua ardhi nzuri nzuri katika mataifa hayo. Na ndio iliyosababisha Mau Mau kule Kenya wakaingia katika mapigano makubwa sana kuwaondoa, kupigania haki yao ya kuwa na ardhi ya nchi yao. Sisi hatukupata hilo kwa sababu watawala wetu walikuwa wanasimamiwa na Umoja wa Mataifa. Tulikuwa chini ya uongozi wa Umoja wa Mataifa, lakini wenyewe hauna vyombo vya kutawala. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa ukawakabidhi Waingereza ndio watawale nchi yetu chini ya usimamizi wao. Kwa hiyo walitakiwa kupeleka taarifa kila mwaka jinsi wanavyoitawala Tanganyika, moja, na pili ilimwezesha Mwalimu Nyerere kusafiri kwenda kujenga hoja kule kule Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Yaani aliweza kwenda na amekwenda zaidi ya mara tatu kujenga hoja mbele ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Hayo mambo ndiyo yaliyotusaidia tupate uhuru katika muda mfupi na bila kumwaga damu. Lakini hata hivyo, kwa kuwa walikuwa ni watawala, walikuwa na vituko vyao vya kutukwamisha kwamisha ili uhuru usipatikane haraka kiasi hicho. Walikuwa wanatumia uhuru ulikuwa unapatikana kupitia chama cha TANU, wana mikutano ya hadhara na matawi ya TANU yakiwa mengi, maanake wanachama wanakuwa wengi, na wingi ni bobuholima, wanasema Wakerewe, wingi ndio unaleta mafanikio. Kwa hiyo kadri matawi ya TANU yalivyokuwa mengi ndivyo kadri mafanikio yalivyoweza kupatikana. Sasa watawala wakaweka mbinu ya kuyafunga baadhi ya matawi kwa visingizio vidogo vidogo tu, linafungwa tawi ili kupunguza nguvu. Hilo moja, mkakati wao wa mmoja. Mkakati wa pili, kumzuia Mwalimu Nyerere asihudhurie mikutano ya hadhara. Alipigwa marufuku wakati fulani, hakuna ruhusa kuhudhuria mikutano ya hadhara, wanamuita mchochezi. Kwa hiyo mara nyingine akawa analazimika kusimama kwenye majukwaa na kupunga mkono tu hivi basi, alafu hawezi kusema maneno, atakamatwa kwamba anavunja sheria. Hizo ndizo mbinu walizotumia katika uwezo wao wa kusimamiwa na Umoja wa Mataifa. Hizo mbinu ndizo walizoweza tu kutumia kutukwamisha kwamisha tusifanikiwe, lakini bado tukaweza kufanikiwa katika muda mfupi. Mbali na vikwazo vya watawala, kulikuwa vile vile na vikwazo vya humu ndani kwa wananchi sisi, baadhi ya wananchi wetu Kuna waliopinga kwa sababu mbili. Sababu moja, wapo waliosema kwamba hatuwezi, hatuna uwezo wa kujitawala, kwa sababu hata kutengeneza sindano tu hatuwezi, hatuna uwezo hata wa kutengeneza sindano. Tukijitawala tutaishije bila vifaa hivi? Walidhani walikuwa wanatumia hoja hiyo potofu. Wengine walikuwa wanatumia hoja potofu, wale wapingaji walikuwa wanatumia hoja potofu kwamba Mwalimu Nyerere huyu anawachokoza vibaya wazungu, anawachokoza vibaya. Na hiyo walidhani itawachukiza wazungu na watatupiga vibaya sana kivita kwa hasira tu kwamba wamechokozwa. Wapo walikuwa wanasema hivyo. Kwa hiyo wakawa wanakwepa, hawataki kushiriki katika harakati hizo. Hivyo ndio vikwazo vya ndani vilivyokuwepo. Lakini kwa Mungu, kwa neema za Mwenyezi Mungu tuliweza kuvishinda. Mwalimu Nyerere na waliokuwepo wasaidizi wenzake wakati ule waliweza kuvishinda vikwazo hivyo na tukaweza kupata uhuru katika mwaka ule tunaojua sote. Hilo ndio fungu langu la kwanza, harakati za kupigania uhuru na changamoto.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.